Msako ilianza, ndio nilienda huko kataka kujua ni kwa nini watu wanakamatwa. Sisi miaka 4, unajua hata almost 5 years hatujakuwa na shida yote na polisi na hawajatusumbua, tunaheshimiana sana So wakati nilienda kutaka kujua, nikawauliza, wakaniambia ni amri imetoka juu, ni amri imetoka juu because polisi wenyewe wamesema ya kwamba wao wanajua kuna heshima ambayo sisi tumeweka pia.
Eh. Ndio. Kabisa.
Sisi wakati tuliingia tu hivi, kitu ya kwanza nilienda kuongea na wao na nikawaelezea watu wangu wa bodaboda wasisumbuliwe, kama ni mambo ya license na kila kitu tuwasaidie wa comply, ndio at least vitu zingine watu waweze kujitafutia. So ile mambo ambayo ilifanyika juzi Nairobi, hiyo mambo ni jambo la kusikitisha sana. Hakuna mtu anaweza taka kitu kama hiyo ifanyike kwa mtu yeyote.
Kweli.
Lakini naye pia tungeomba serikali, wale ambao wamehusika washughulikiwe wao,
Kabisa.
Wao wenyewe.
Sawa.
Wao wenyewe.
Kabisa.
kwa sababu kuna kitu moja, madhambi ya mtu wa bodaboda Nairobi sio madhambi ya mtu wa bodaboda
Wananyuki.
Kweli.
ama Mombasa ama mahali ingine.
Yeah.
Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba kuna reforms analete kwa sekta ya bodaboda. Hizo reforms haziwezi tekelezwa na siku
Na siku moja.
Moja.
Hatuwezi tumia ile sababu ya yule mwanadada. Huyo mwanadada ni dada yetu, na mtu yeyote ambaye alifanya hivyo tunaomba akamatwe na afungwe,
Kabisa.
Maisha.
kwa sababu ni dada yetu na ana haki zake.
Yeah.
Lakini hatuwezi condemn watu wa bodaboda wote 100%.
Yeah.
Tuseme watu wa bodaboda wote ni wahalifu.
Yeah.
Kama kuna mipango serikali inalete, wache hiyo mipango ilete polepole.
Pole pole.
Kila mtu anakubali kucomply. Kama mnaambiwa mjiunge na vikundi, mtajiunga na vikundi.
Yeah.
Hakuna mtu amekataa maendeleo na hakuna mtu anakataa unity.
Yeah.
Na kama tunataka kutoa wahalifu kwa bodaboda, tutawatoa kwa sababu
We.
Yeah.
watu wa bodaboda ni watu wako na familia, ni watu wako wanatafuta riziki zao kwa njia za halali na njia za haki.
Yeah.
So kama kuna elements ambazo ni mbaya moja moja, hizo elements zifanye nini?
Bantu.
Pole.
Zitolewe. So zile reforms ambazo Mheshimiwa Rais anasema wacha zije, lakini watupatie muda, tupatiwe muda ya kucomply. Kama rais amesema jana, Matiang'i amesema jana watu wamepewa miezi 2. Sisi kuamukiwa leo tunaamukiwa kwa nini?
Tunaamka.
Eh.
Tunaamka kwa nini?
Wangetuita mkutano,
Eh. Ndio.
Kweli?
Wewe.
Wangetuita mkutano, wangeita watu wote wa bodaboda mkutano, mkubaliane, serikali iseme ile mambo yote ambayo inatakikana mfanye, mpatiwe muda ndio tuweze kucomply.
Ne.
Sisi kama viongozi tuje tuwasaidie mahali inahitajika, mahali serikali inasema na sisi tu tusaidie.
Kabisa. Tusaidie.
Kama serikali itasema kuhusu insurance, sisi tukuje kama viongozi tusaidiane kwa insurance.
Insurance.
Wakisema ni kwa helmet, tuje tusaidiane kwa helmet. Wakisema ni kwa reflector jackets, tusaidiane kwa reflector jackets.
Kabisa.
Wakisema ni mambo ya ile viatu, zile boots, vitu zozote ambazo zinahitajika kwa watu wa bodaboda tufanye nini?
Kabisa. Tusaidiane.
Tuweze, tutafanya yote, lakini tunaomba serikali ipeane nini?
Ni. Ipeane muda.
Muda. Hakuna mtu amekataa kufuata sheria, lakini isiwe ni ile sababu ya yule msichana yule alidhulumiwa, wale walikamatwa, na yule ambaye alikuwa ko ring leader, tunaomba akamatwe na yeye afungwe, kwa sababu nyinyi pia hamwezi kubali dada zenu wafanyiwe vile ama mama zenu wafanyiwe vile.
Hawezi.
But that is an isolated case, ni kesi moja kivyake. Huwezi punish Kenya mzima kwa sababu ya incident moja. Watu wa bodaboda ni over 2.4 million in Kenya saizi riders. Hatuwezi punish 2.4 million people kwa sababu ya makosa ya watu 16. Hao watu 16 washughulikiwe. Kuna wakati polisi pia hudhulumu wananchi, na hakuna siku tumesikia polisi wakilaumiwa wote.
Yeah.
Wale wanahusika ndio huwa wanakamatwa. Sheria ifuatwe na ifuatwe kwa wale wamefanya nini, wameivunja.
Wamehusika Yeah.
Si ni sawa sawa? Poleni sana ndugu zangu, ninajua mimi mwenyewe najua ile uzito mko naye. Ninajua hizi pikipiki ni za loans, ninajua zingine ni za squad. Naelewa hiyo changamoto ambayo iko hapo.
It is unfortunate ya kwamba serikali yetu leo imeamua kufanya hawa watu wa bodaboda jobless. Imewafanya jobless leo.
Kweli.
Riziki yenu ikatiwe, kwa sababu wakati nimeuliza pale makosa yenu, nimeambiwa wao wamepewa kazi, hawajui makosa yenu ni gani. Na sasa hawa hawana hatia.
Kwa hivyo hata hao jamaa wanaona.
Polisi hawa wetu wa hapa hawana hatia, wamepewa instructions na ilikuwa mkamatwe jana. Wakajaribu wakasema hatutakamata hawa watu, wacha tuende tuongee na wao, kwa sababu ni watu ambao wamekaa kwa ustaarabu, tuelewane. Jana yote wamekataa, leo wamepigiwa asubuhi wakaambiwa tunataka mkamate bodaboda 300.
Hiyo target ni ya nini wanapewa?
Sijui 400 inatakikana ishikwe hapa. Hii target gani serikali?
Ni ya nini?
Na hiyo
Ni ya nini hiyo target?
target ni ya nini?
Tena ni hatia gani tumefanya?
Sasa hata
Tena tumefanya nini?
Eh.
ni pesa tuwachangie, tuchange.
Pesa wanataka. Si waseme kama ni pesa wanataka tuwachangie.
Hawa polisi wetu, kama kuna watu mimi ninaheshimu ni hawa polisi wetu.
Tuchange pesa basi.
Mimi nitawaambia ukweli.
Hao wako sawa, lakini
Kama kuna watu ninaheshimu ni hawa polisi wetu. Miaka 4 hawajatusumbua hata siku moja.
hatujasikia
Ni kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli.
hata kidogo, hatujasikia.
Mheshimiwa Rais anafaa kuelezewa ya kwamba Nanyuki watu wa bodaboda na polisi wanaheshimiana
Wako kimoja,
Wako kitu moja.
na tunafanya kazi
wako
Pamoja.
pamoja.
Kweli.
Sasa kuja kuwatumia hawa wakubwa wetu ama ndugu zetu hapa kuja kutugonganisha bila sababu
Kutugonganisha na hawa watu bwana.
Wanatugombanisha.
haitasaidia.
Hata
Pikipiki zimeharibika zime.
Wamesema wiki ijayo wamesema wataitana na wataitana mkutano ya watu wa bodaboda next week. So ningeomba tu wao wamesema tunaendelea kuongea na wao. Nilikuwa kwa county commissioner, nimeenda kumwangalia, sijampata.
Oh, ni mpaka next week.
Nitarudi kumwangalia tena ndio tuone kama hii operation itasimamishwa. Kama itasimamishwa, kesho tuite watu wa media tukiwa watu wa bodaboda wa
Wote.
Ndio hiyo sawa, hapo ni sawa.
hata kama ni 2000 ama 3000 wa Nanyuki peacefully, tuite watu wa bodaboda wote,
Demonstration.
Wote
tuje hapo Central Park, tuite watu wa media, tumwambie Mheshimiwa Rais,
tuongee kimoja.
Tumechoka.
sisi yale majanga ambayo yako Kenya leo, watu ni unemployed, hatuwezi kaa siku mbili bila kutafuta riziki.
Kweli.
Haiwezekani.
Hatuwezi
Hatuwezi kabisa.
kaa bila kutafuta riziki. Wale wamehusika wacha washughulikiwe nao. Serikali iko na nguvu na itawapata wote, hakuna ataponyoka, lakini tusipunish Kenya mzima kwa sababu ya makosa ya watu wachache. Si ni sawa sawa?
Eh.
So mimi nitapeana hiyo ripoti by end of today, nitakuwa nimeeleza kina Kori wote, nitawaelezea ndio tuweze.
Mheshimiwa, sasa kumesemekana kesho bado kuna hiyo crackdown. Sasa tutafanya aje?
Ndio ninaenda kwa county commissioner,
Tukae kwa nyumba tu mpaka hiyo next week bwana.
naenda kwa county commissioner.
Itatokaje?
Na zingine hata ziko na kila kitu. Zingine ziko na insurance, ziko na kila kitu.
Vile wameniambia, nimeongea na base commander na base commander akaniambia zile pikipiki zote zimeshikwa, wenyewe wasiogope kwenda kule.
Mapikipiki 300.
Mimi hata mkitaka mimi nitawapeleka huko.
Eh, yes.
Na hiyo sasa
Kweli. Kweli.
Wenyewe wasiogope kwenda wapi?
kule.
Kule.
Kule
Lakini mwesh, kuna mmoja alifuata pikipiki yake ako ndani saa hii. Anaitwa Sami, wa hapa anabebea pale nini.
Na ako na kila kitu bado.
Ako ndani saa hii na kuna kila kitu hapa Ruai.
hapa Ruai. Yes.
Sasa hapo watasaidika namna gani mtu kama huyo?
Shida ile iko kwa Ruai sasa, hiyo nitatumana. Sasa mimi naenda kwa county commissioner.
Okay.
Unajua Ruai is Laikipia Central. Hiyo ndio shida.
Okay.
Sio Laikipia. Unaona sasa hapa tuko. Hapa si Laikipia East. Hii ni Laikipia. Hii ni Laikipia Central.
So, oh.
Headquarters ya hapa ni Ngobit. Unaona the problem ile iko? Sasa OCPD wa hapa, OCPD wa Laikipia East hawezi fanya hapa. Kuna OCPD wa Laikipia Central. That is why unaona ukishikwa hapa
Unapelekwa.
Baraka, kesi yako inapelekwa Ngobit. Huko ndio headquarters Lamuria na Ngobit, huko ndio headquarters ya Laikipia Central. Wakati mtasikia boundaries, hiyo ni a very important point umeraise. Mkisikia wakati serikali inasema wanakuja kuongea kuhusu boundaries, tafadhali mtokee wote. Tukishamaliza hii tutakuja kuongea hiyo. Hii boundary Laikipia East inatakikana ianze Matanya ikuje hivi.
Ikuja na huku.
Ni kweli, yes.
Because hauwezi kuwa uko hapa, hauwezi kuwa uko annex. Annex is Laikipia Central.
Eh.
Haya.
Hii barabara ya kuteremka kutoka Quickmart, hii ya kuteremka kutoka Quickmart kuenda prison, kuenda hivi mpaka Full Gospel, vile imekata hivyo hivyo, sasa ndio Laikipia Central imeanzia hapo. Texas iko Laikipia Central. Texas iko Laikipia Central, Annex iko Laikipia Central, Prisons iko Laikipia Central, kanisa ya Wahindi God with us, enda paka Quickmart iko Laikipia.
Zingizo
Thingitho sasa vile hiyo barabara imekata, barabara vile imekata hiyo Thingitho, pande ile ni Laikipia East, pande ingine ni Laikipia Central. So hiyo ni vitu ambazo tunatakikana tubadilishe, si ni sawa sawa?
kabisa iende mpaka, yes, iende Matanya huko chini.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna issue ingine.
Mheshimiwa, sasa watu.